Yanga yapewa mwaliko kutoka kwa Putin kuweka kambi Ulaya. Klabu ya Yanga imepokea mwaliko wa kuweka kambi ya maandalizi ya msimu ujao, yaani msimu 2024-25 huko Ulaya. Hii ni baada ya miaka mitatu ya klabu hiyo kufanya pre-season yake hapa nchini Tanzania katika viwanja vyake vya Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Yanga imepata mwaliko mzito kutoka katika klabu ya CSKA Moscow ya Urusi kupeleka wachezaji kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Klabu hizo ziliingia makubaliano ya ushirikiano utakaoifanya Yanga kupeleka wachezaji wa timu ya vijana wenye vipaji. Hivyo kwa kuanzia hapa katika kipindi cha pre-season, na Yanga itaweka kambi huko ambapo tayari wameshaanza kutengeneza mchakato wa safari hiyo kwa kuombea visa wachezaji wake. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Yanga kwenda huko, kwani kabla ya kuamua kujichimbia Avic, klabu hiyo ilikuwa na utamaduni wa kuipeleka timu hiyo Uturuki na mara moja ilienda Morocco, ambako hata hivyo haikuwa kambi nzuri kwa afya ya timu hiyo. Hata hivyo, kwa upande wa kocha Miguel Gamondi, hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kutoka na kikosi hicho nje ya Tanzania kwa ajili ya mapumziko na maandalizi ya msimu mpya, kwani msimu uliopita hawakutoka na hata ilipokuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, pia tangu ilipozinguliwa Morocco mwaka juzi haikutoka kabisa nje. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameweka wazi msimu huu utakuwa tofauti kabisa, kwani hawatakuwa na maandalizi ya pre-season Avic Town. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: Rais wetu alishaweka wazi katika mkutano mkuu weekend iliyopita, tuna mialiko sehemu tatu. Afrika Kusini tumealikwa na Kaizer Chiefs baada ya kualika katika kilele cha wiki ya wananchi. Kenya tulipokea mwaliko wa Raila Odinga na Ulaya. Hivyo ni wazi msimu huu tutakuwa nje ya nchi. Wakati ukifika tutaweka wazi mahali kambi yetu itakapoandaliwa na itakuwa Ulaya. Hivyo kila kitu tutakisema, ila bado maandalizi yanaendelea, amesema Ally Kamwe. Katika misimu yote ambayo Yanga haikuweka kambi nje ya nchi, ilifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu bara na kombe la shirikisho mara tatu mfululizo na ngao ya jamii mara mbili na kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika katika msimu uliomalizika. Tayari dirisha la usajili kwa klabu za soka nchini kwa ajili ya msimu ujao limefunguliwa na linatarajiwa kufungwa Agosti 15, hivyo inaweza kuirahisishia Yanga kuondoka na majembe yote itakayowasajili kabla ya kurejea nchini kuzindua msimu na tamasha la mwananchi na mechi za ngao ya jamii mapema Agosti. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na ili usipitwe na taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara. Mimi ni Sanifa Khalifa.